Tuendelee na awamu ya CitizenExtra, ikiwa ni awamu ya mwisho, awamu ya Kiswahili, tukiwa tumesalia na dakika kidogo kabla tuweze kumaliza awamu hii, lakini tunaye ndani ya studio Mike Sonko ambaye ni seneta wa kaunti ya Nairobi, na bila shaka tutakuwa tunazungumza mawili matatu kuhusiana na swala hilo lote la kwamba yeye anajitoa kutoka kwenye useneta kuwa gavana. Na Seneta Sonko, mmekuwa na kambi mkiwa bado hamna maelewano ya kwamba ni nani ambaye haswa atapeperusha bendera ya Jubilee utakapokuwa wanawania kwa kuwania kiti cha ugavana, na siku zinazidi kuyoyoma na bado hatuwezi kupata, tujapata mwelekeo kwamba ni nani ambaye mtakuwa mnaweza kumpigia upato.
Naam.
Je, mnaona kama mtaafikia maamuzi karibuni?
Nakubaliana nawe Kanze kidogo. Nairobi tuko na shida Jubilee, lakini shida yetu isiyo leo kwetu peke yetu, hata NASA pia wako na shida, the same shida ile tuko nayo Nairobi, hata NASA wako nayo. Mpaka sasa wajui nani atabeba bendera yao, nani atakuwa flag bearer, nani atakuwa rais, nani atakuwa nani, bado wanapigana uongozi. Lakini tukirudi kwa uongozi wa Nairobi, wacha niwache sasa siasa ya NASA, niongee namba kama Jubilee. Kama Jubilee, mimi nikijitetea, mimi nimefanya kazi, nimefanyia wananchi kazi, nimefanyia chama kazi, nimefanyia nchi kazi, nimefanyia rais wangu ninayempenda kazi. So watu wasilete siasa, na hii siasa Kanze tulikuwa naye hapo awali, na mimi sijali nikiongea hii siasa. Na ile kazi ambaye mimi kama senator wa Nairobi nimejitolea, sitaki kujisifu. Senator haina budget yoyote, senator haina mshahara yoyote, lakini ile savings yangu kidogo, mshahara yangu kidogo. Unajua kwa sasa Kanze mimi sina mshahara. Wacha yule anajifanya ati mimi ni tajiri. Mimi si tajiri. Matajiri ni wauzaji dawa wala wanajulikana. Sasa mimi napata mshahara 4,000. Na nilikuwa nimesema mshahara wangu utaenda kwa wananchi. Na mimi napata mshahara 4,000 kwa hii njia Kanze. Nimenunua ambulance za kusaidia wananchi na deni. Nimenunua magari ya kuzika wananchi wa Nairobi wale ambao hawawezi kuzika mili zao na deni. Nimenunua fire engines zile za kuingia kwa mitaa ndogo ndogo na deni. Kila kitu mimi nimefanya kuhusu Nairobi County nimefanya na deni, mshahara yangu na rasilimali yangu. Bank ile mshahara yangu ya 1 million imeikata napata 4,000 kwa sababu ya hizi rasilimali ambazo nimezinunua za kusaidia wananchi wa Nairobi kuzima moto, kuzika. Mimi si county government, lakini nimenunua ambulance na pesa yangu na deni. Nikikupatia payslip yangu ambayo nimebeba napata mshahara ya 4,000, bank inanikata pesa kwa hizi vifaa ambazo nimenunua zisaidie wananchi. Hii mambo endelea na swali.
Haya, umesema kwamba kidogo umeongea, umesema hapo ukasema kwamba seneta huyo ni seneta hauna mshahara. Sasa unataka kuwa gavana ndio upate pesa nyingi ili upate na mshahara, au ndio unasemaje seneta?
Ndio. Wajua nikipata gavana katiba inamruhusu gavana. Mimi nikiwa kwa Senate tunapitisha budget za kwenda kwa makaunti, tuna determine budgets. Moja ya wanasema sijui responsibility zangu, lakini moja ya responsibility zangu kama senator ni kuhakikisha county zinapata pesa kwa muda unaofaa. Tuna determine pia budget ya kila county. Tutapofanya hivyo, hiyo msaada tunaopitisha wa county allocation ya revenue na pesa za kwenda kwa makaunti inaenda kwa Rais Uhuru, ana accent hiyo mswada, ndio county zinapata pesa. But zile pesa zikipatikana kwa county, gavana wetu anazifuja zile pesa na watu yake. Corruption inakuwa rampant kwa Nairobi County. Mashinani kama kwa state yetu hakuna state zote, si semi yetu Nairobi, kama zile kaunti zingine vile zinafanya. Uhuru na serikali kuu through the exchequer inapea pesa kila county government, si Nairobi peke yake. Pesa ya hospitali kwa kama hospitali madawa, pesa ya mama kuzaa bure serikali kuu inapeleka chini mashinani, pesa ya kurepea barabara za mitaa zinapeanwa counties, pesa za kufanya development. Na County Government Management Act inapatia nguvu governor. Katiba iko very clear kuwa 30% ya kila pesa county inapewa na kila pesa county ina collect lazima iende kwa maendeleo ya hiyo county.
Haya.
Lakini Nairobi tunaona tu ni ufujaji ya pesa. Hizi pesa zote zinaenda kwa Kidero Foundation. Na wale watu wanaweka sahihi,
Ngoja, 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 ngoja. Usiseme mambo ambayo una uhakika nao, Seneta Sonko.
niko na uhakika.
Kiasi cha kwamba unataka kumpaka mpinzani wako matope ili uweze kupata wewe kura.
Lakini kila mtu anajua mpinzani wangu ni mwizi, ni mfisadi, ni yule azishikwa.
Tuachane na hayo mambo kwanza. Tuachane na hayo mambo kwanza. Kuna matukio yalitokea wakati mmoja wakati wa mechi fulani, na kukawa kuna patashika kidogo ambayo ilitokea.
Naam.
Hebu tizama video hii.
Ndio Kanze.
Haya. Sasa kwenye ile video, Seneta Sonko, kuna patashika ambayo ilitokea mpaka tunajua kuna ufyatulianaji wa risasi uliendelea na sisi tuliona kwenye video.
Naam Kanze.
Hebu tueleze kulikuwa kunaendelea nini hasa?
Mimi ningeomba kwanza Kanze, hiyo video hiyo ni raw clip. Ile ile mlicheza tu askari wangu akipiga risasi. Nakubali askari wangu alipiga risasi juu.
Kwa hivyo wasema sisi tulikuonea.
Na mlinionea na sionee nyinyi, yule cameraman wenu na editor wenu alikuwa ground, huyu anafaa achunguzwe na EACC. Kwa sababu gani nasema hivi Kanze? Kuna raw footage na huyo mwanahabari wenu si yeye peke yake ambaye alikuwa. Kulikuwa na wanahabari wa shirika zingine za media, kulikuwa na watu wa Citizen, kulikuwa na watu wa K24 na watu wa KTN.
Lakini hii ni ile yako ambayo uliweza kupatiana.
Ukienda lakini hujaicheza yote. Mimi siwezi.
Inaendelea unapozungumza kutueleza ni nini haswa iliendelea. Kwa hivyo wewe utakuwa unajitetea na tunakuwa tunaona haswa ni nini kiliendelea.
Aya Kanze, napenda hiyo video unaicheza, ucheze hotuba yangu ile ambayo niliongea, sababu mimi niliingia. Na mimi ningeomba hivi Kanze, mimi sijalazimisha wananchi wote kunipenda. Nile kazi yangu nafanya mashinani, tukapendana na wananchi. Nikiingia kila mahali, na si Nairobi peke yake, Kenya mzima wananchi wananipenda. Na ningependa mimi kushukuru wananchi wote wale wananisikiza Kenya mzima kwa ile mapenzi wanaonipatia, na mimi pia nitawarejesha hiyo mapenzi kwa uongozi na wapenda nyote. Kanze, nilipoingia kwa kiwanja Dagoretti, kila mtu alisimama kwa kiwanja akanikimbilia pale niko, akinisupport. Nikawavuta, nikawacha kiwanja. Nilikuwa mimi naona mpira ilikuwa imeisha, tunangoja penalty inaendelea kwa kiwanja. Mimi nilikuja na zawadi za kutunuku wachezaji. Tukaenda kwa tent. Kwa hiyo tent mpinzani wangu alikuwa huko. Na kwa hiyo tent wachezaji watu wale mashabiki wote nikawatuliza, na nataka ucheze ile clip ambayo niliongea kwa kiwanja hiyo wakati. Wakenya si wajinga tena. Wakenya si watu wa kublackmailiwa tena na media station zote, siseme Citizen. Nyinyi hamja blackmail mtu. Hiyo matamshi niliongea kwa kiwanja hiyo siku muicheze sahihi, wa Nairobi, wa Dagoretti, wa Kenya wasikize nini niliongea.
Haya, wacha tusikize. Ndio hii. Wacha tusikize. Wacha tusikize. Wacha tusikize. Naam, kidogo hatukuweza kusikia kwa ukamilifu mambo uliyoyasema, lakini inaonekana kama Seneta Sonko, wewe popote pale unapokwenda kunakuwa na vurumai. Je, wapenda vurugu?
Gaze, wewe unanionea wivu nadhani, kwa sababu Gaze, hiyo ni mapenzi.
Wala mimi naangalia tu ni mtizamo wangu, maanake kila mahali unaposimama.
Nafikiri masikio yako iko na shida. Hiyo clip wewe kwa mbali mimi nimesikia vizuri sana Kanze, rafiki yangu. Hiyo clip Kanze, nilituliza wachezaji. Na si vurumai. Hata Dandora wakati ya Eugene Wamalwa, hata nikiwa na rais kila mahali, kuna vurumai ya shangwe, ya sifa ya Sonko, ya mapenzi ya Sonko na wananchi. Na mimi sijisifu kwa sababu ya hiyo. Mimi napenda wananchi kwa hiyo mapenzi wananipatia. Na mimi in return nitarejesha wananchi uongozi. Sababu kuleta uongozi mashinani ndio inanisaidia wananchi kunisherekea Kanze. Nafikiri masikio yako kidogo ni mzito ama umevaa hizo headphone ndio hujasikia hiyo.
Ngoja ngoja ngoja, hata usiseme kwamba masikio yangu ni mazito.
Mimi nimeongea rafiki yangu Kanze nikisema hivi, wananchi tafadhali tulieni. Mimi nimesikia niko mbali sana na wewe na hiyo video mali imechezwa. Kanze, mimi rafiki yangu nilisema hivi, wananchi tafadhali tulieni. Nimekuja na zawadi za kutunuku wachezaji. Hatuja kuja hapa kuharibu mpira. Tafadhali tulieni, mpira iishe, wachezaji wakimaliza wakuja hapa, nimesimama kwa tent, tuwapatie ile zawadi ambayo tumewaletea.
Ehe. Sasa basi tukikwazia hapo.
Lakini Kanze, wacha nimalize kidogo nijitetee, sababu hiyo video ni ya kunijenga ama ni ya kunibomoa. Nikishaendelea hivyo, wachezaji mashabiki wakashangilia sana, wakasema hiyo Sonko ni sawa. But nyinyi pia hapa Citizen, sijui ni vile watu nisiongee hapo.
Hata usianze kulalamika kwa sababu ya kitu.
Haya, lakini ni vile hiyo clip haujacheza yote, sitaki ngoja swali yako.
Lakini ngoja nikuulize swali.
Unajua swali haijibu swali. Umaliza swali wacha nijibu jibu. Jibu langu ni hivi, hiyo clip hujacheza mwisho. Ungecheza mwisho. Nilipomaliza kuongea hivyo, mashabiki wakasherekea mpinzani wangu ambaye sitaki kumtaja jina kwa sababu yeye hatoshi mboga.
Sasa kumtaja jina ni kumuuza.
Haya.
Kenya ilikonolewa mwisho na wazungu in 1963.
Kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda.
Mpinzani wangu alienda kando. Wacha niongee sababu si kwa nini unamtetea Kanze, relax.
Si ati namtetea, ni kwa sababu ya muda kidogo, na lazima tuendeleze mjadala kidogo mheshimiwa.
Mpinzani wangu alipoenda kando, hiyo niko na hiyo clip yote Rona nitaweka kwa Facebook nikitoka hapa. Ndio ionekana hata nyinyi pia saa nyingine mko fair. Mpinzani wangu alitoa bunduki askari wake mmoja ambaye si polisi, ambaye zamani alikuwa ni mtu wa robbery, ni mwizi ambaye alitoka jela. Akatoa bunduki akaanza kupiga mashabiki wangu risasi. Na wale watu walikuwa naye, na tulijua walitoka chama gani, sababu tuko na clip zao. Rais akitoka Hague tukiwa Makongeni, walitoa mawe wakamrushia rais.
Tunaona. Tunaona.
So hao walitoa mawe kumrushia rais, mmoja wao alitoa bunduki akaanza kupiga supporters, wananchi wa Dagoretti ambao wako innocent, ambao walikuwa ni wengi kushinda kila mtu kwa kiwanja.
Haya.
Akaanza kupiga risasi juu wakipigiwa mawe.
Ehe. Eh.
Nikaona the only njia ya kuokoa hapa hao watu wasiregeshe mawe kwa mpinzani wangu, juu watu wangekufa hapo. Mimi nikaona tu nitoke kwa kiwanja.
Haya. Tukiwa tunamalizia, maanake muda kidogo unatupa kisogo, Seneta Sonko.
Asante.
Unajua wewe unaonekana kwamba kila sijui kama ni hali ya kutaka wanasemaje? Unataka kuonyesha ubabe wako na ubabe wa masapoto unapokwenda katika kila hafla. Maana ukienda hafla ya Eugene kunazuka vurumai, ukienda hafla ya Peter Kenneth kunazuka vurumai. Je, unatumia penzi la mashabiki kwako kama njama ya kuweza kuonyesha wale wengine kwamba hawatoshi mboga? Kwa haraka tukiwa tunamalizia.
Hapana Kanze. Hapana Kanze. Tukimalizia, situmii, mimi napenda wananchi sana. Ndio naona sasa hata madaktari wamegoma, mochari mili imejaa, watu wanakufa, mili imejazana hivi, bado nasaidia. Nimeweka free medical camp, magari ya kusafirisha maiti nimeweka ya bure. Wewe Kanze, you are wrong. Ile swali unauliza ni swali la kimakosa. Mimi situmii hiyo advantage. Wewe enda waambie wananchi wasinipende.
Ehe.
Nikiingia mahali wasinifuate.
Wasikupende. Haya.
Nikiingia mahali wanipige mawe, wanizome.
Ehe. Haya.
Hiyo ni wananchi na ambaye siwezi wazuia, na nitaendelea kuwapenda na kuwafanyia kazi. Nafikiri swali lako hilo uliza Kidero ama Peter Kenneth kwa nini apendwi mimi napendwa.
Shukran sana. Naam. Wacha nikuulize swali la mwisho, maanake tunamalizia.
Naam.
Una imani kwamba utaweza kunyakua kiti cha ugavana cha Nairobi? Na hii katika ile hali ya kufahamu ya kwamba mna migawanyiko mingi katikati yenu katika Jubilee.
Mimi Kanze, wewe ni mpiga kura wa Nairobi na kupenda na vile ninavyopenda wale wananchi wananipigia wewe nakupenda sana.
Ndio, mimi ni mpiga kura wa Nairobi.
Na bwana wako asichukulie makosa ili penzi na ambalo nakupatia. Hili ni penzi mimi napatia watu wa Nairobi wote.
Ehe.
Napenda kila mtu Nairobi, wewe nakupenda, wananchi nawapenda. Nairobi nitaichukua. Licha hizi changamoto ziko Jubilee. Licha huyu PS wa Internal Security ambaye ameanza kuingilia siasa, na mimi namwambia tumekuwa na PS wengi. Tumekuwa na Iringo ameenda. Tumekuwa na kina Kimeme wameenda, kina Gichangi wameenda. Achana na mimi na Uhuru Kenyatta. Sababu hata Uhuru aliambiwa awache na hakuacha. Kwa hivyo wewe Kibicho, kama unataka siasa, wacha kazi yako kwa ofisi.
Mimi nakuuliza kuhusu wewe, sikukuuliza kuhusu wengine, nakuuliza tu wewe.
Nakwambia kuhusu mimi na changamoto zile ninazozipata, kwa nini nisipate hichi kiti? Hebu angalia watu kama NASA. Kidero amepewa direct nomination na NASA. Kwa nini Jubilee tunajaribu kugamble, kufanya karata ya patapotea, na wananchi wameamua.
Haya. Haya. Haya.
Wakikuyu wameamua, Wakamba wameamua, Waluo wameamua, Wakisii wameamua, kabila zote zile zinazoserve Nairobi County zimeamua.
Ehe.
Kwa nini Jubilee mnakuwa na siasa ya pata potea?
Haya.
Mtu alikuwa anatupinga 2016 ngapi, mnaanza kumleta hapa afanye siasa ya pata potea.
Asante sana. Asante sana Seneta Sonko.
Tulikonolewa na mzungu 1963, hatutakonolewa na mzungu mwingine Nairobi.
Haya, asante. Nafikiri wameweza kukusikia Sonko. Kwa hivyo iwapo watakupigia kura ni kwa hiari yao.
Na nitasabu wananchi wote kwa usawa.
Mtazamaji, kidogo. Mtazamaji, kwa sasa tunamalizia CitizenExtra ikiwa ni awamu ya Kiswahili, lakini baadhi ya taarifa ambazo tutakuwa tumekuandalia mwendo wa saa 7 ni kwamba unajua kuna mahafali ambao kwa hivi sasa ndio wanaweza kupewa ithibati ya kuweza kushiriki na kuweza kulinda nchi ya Kenya katika kambi yao ya Embakasi, na vile vile katika ukumbi wa Bomas. Wanawake wameweza kukongamana na kusahau siasa zao na kusahau tofauti zao za kisiasa na kuja kwa pamoja na kuweza kuunda vuguvugu la kuweza kuwasaidia kutafuta nafasi zao katika siasa za Kenya hii. Maana inaonekana kwamba kidogo huwa wametengwa na ubabe ukapewa wanaume. Mtazamaji, ni mengi ambayo tutakuwa tukifuatilia kwa hivi sasa. Kwa hivyo bila shaka hadi wiki ijayo Maulana akiridhia. Naitwa Kanze Dena. Shukrani sana kwa kujumuika nasi. Tutakwenda moja kwa moja pia kwa Inde Mule aweze kutupasha taarifa za adhuhuri. Usiende mbali, kwa heri.